Jemedari, mwalimu wa Simba kwenye hatua ya makundi kama ambavyo Jeff alikuwa anazungumza, mchezo wake anacheza open zaidi, akiwa ugenini alionekana kabisa anataka kushinda huko huko. Hii ni hatua nyingine ya robo finali. Mindset ama namna ambavyo Simba walitoka kwenye hatua ya makundi ndio wanapaswa pia kwenda hivyo hivi kwenye hatua hii ya robo finali ya mtoano, ama Fadlu anatakiwa sasa kubadilika kwa sababu hii ni hatua nyingine tofauti na hatua ya makundi.
Ya sio hatua tu, kila mchezo, kila game ina game plan yake.
Ndio.
Kwa hiyo inategemea unacheza na nani na study ipi umeifanya, au udhaifu wao ni nini, uzuri wao ni upi. Kwa hiyo wewe unatengeneza mpango kazi ambao utakwenda kuwakabili nao.
Ndio.
Tutafanyaje tutakapocheza na hawa watu? Tunawafanyia pressing juu, tunawafanyia mid block au tunawafanyia low block.
Ndio.
Sio? Kwa hiyo mwalimu yeye ndo anajua zaidi kwamba anaenda kufanya nini. Kwangu mimi njia nzuri pia ya kujizuia ni kushambulia. Hapa Jeff anataka kuwazungumzia Orlando Pirates. Hawakuwa wanakaa chini tu. Kwanza they were strong.
Yeah.
They've been strong, lakini wakipata mpira transition very quick, quick and strong.
Very quick.
Alafu wakipoteza, wakimaliza shambulizi, they come back. Wanaanzia mid block.
Yeah.
Wanacheza na wewe, ukitaka kuvuka tu wanakupress, wanakupress, wakipata mpira transition. Transition defending, transition and attack inakuwa ya kiwango cha juu kwa sababu wanajua wanacheza na timu za aina gani. Na ukitaka kucheza na timu za ukanda huo, utakapowapa hali mbaya na wewe ya kuwashambulia, na wenyewe wana retreat. Wanahofia. Ukiangalia pia jana kulikuwa na mechi ya Al Hilal pia. Sawa, wamefunga goli moja.
Yes.
Lakini na wenyewe sio kama walikuwa wanyonge.
Walikuwa wanafika.
Hawakusit back. Walikuwa wanakwenda, wanashambulia, wajaribu kuwapa hatari Hilal na mimi ni Ahli, sio?
Ndio.
Ukiangalia mechi nyingine ya Pyramid, nilikuwa namwambia nataka kuchukua hapa kitu Jeff anasema na FAR Rabat,
Kwa anacheza na Asfar Rabat.
Ndio.
sio? Pamoja na kwamba Pyramid wamefunga mabao 4, lakini wamekosa magoli mengi.
Yeah.
Ingeweza kuwa mechi ya 4-4, 4-3. Sawa, they were also so open. Utakapotaka kushambulia kwa namna yoyote ile, hauwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Lazima kutakuwa na gap limebaki huku nyuma, na kwenye transition watu wakiwa makini watakupata tu. Sasa wakikupata, namna gani wanaweza wakatumia hizo nafasi?
Kama hiki anachokisema Jemedari, Asfar Rabat walikuwa na 3 big chances missed.
Unaelewa eh? Sasa 3 big chances missed, kama zingepatikana maana yake zingekuwa nini?
Ndio.
Magoli 4.
Walipiga kona 5, Pyramids walipiga kona 2. Kona 5 maana yake walikuwa wanashambulia mara 5, Pyramids wakazuia zikapatikana kona.
Na mtu wote asije akapata akashangaa ikitokea FAR Rabat kwa namna mchezo ulivyokuwa jana, wakaenda wakashinda mabao 3 na wakaqualify, au
Ndio.
Kwa sababu tatu bila wanamtoa.
wakashinda mabao 4 wana qualify. Lakini the way it was jana, unaona kabisa kwamba ni game ambayo ingeweza kwenda either side, lakini bahati nzuri wale Pyramid walikuwa very clinical
Ndio.
Yeah.
kwenye kumalizia.
Ndio. Ndio.
Dakika 2 Mayele kapewa kipande kaweka.
Chapu kabisa.
Goalkeeper kaenda tena kipande anaelezea kabisa weka hapo. Yaani anaosha kidole kabisa. Na yule mtu kapiga out akaenda akakutana nacho Mayele kaweka. Goli la pili, mtu goalkeeper amepasiwa mpira, anapasia pasi, beki anataka kuzuia, mpira umemzidi. Mtu kapata mpira, Mayele yuko ndani kamwekea kaweka. Unakuta dakika 12 tayari una magoli mawili. Sio?
Ndio.
Yale yanapunguza uwezo wako. Wakaja kufunga goli la tatu. Kukawa na incidents mbili za penalties ambazo baadaye VAR ilisema hamna penalty. Wakaja wakasawazisha bao moja ambalo mtu amebeba watu karibia kutoka nusu ya kiwanja, katumbukia ndani mpaka anaenda kufunga. Ungeweza kuona hawa vipi? Lakini kweli kadri anapokwenda kwa mtu anapisha, anaenda anafunga, funga kwa mguu kushoto vizuri tu.
Jemedari, umezungumzia hapo transition kwenye kukaba na kwenye kukaba na kushambulia, si ndio?
Yeah. Na kuzuia.
Kama sijakosea.
Yes, kukaba na kushambulia.
Na kushambulia. Unaona Simba ana hiyo ability ya kufanya hivyo kwenye pande zote mbili, aidha kwenye kushambulia na kukaba pia vile vile.
Mpira unachezwa kwenye four big moments. Possession, non-possession, transition and attack, transition and defending. You're a professional club, hizo vitu lazima ujue jinsi ya kuzifanya. Sio? Sasa inategemea wewe umeamua kucheza muundo upi. Ule muundo ndo utakupa sasa ubora wako ni upi. Kama ulikuwa unaangalia jana mechi ya Orlando na MC Alger, ungeweza kuwaona namna Orlando wanavokaba kuanzia katikati ya kiwanja.
MC Alger.
Mid block tunasema.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Wao wakishapoteza kule wanarudi mpaka katikati ya kiwanja.
Wanaanzia hapa katikati ya kiwanja, wewe unaweza ukavuka ukabreak line ya kwanza. Ukifika line ya pili, wakipata mpira, kasi wanaokuwa nayo kuelekea kushambulia sasa.
Kwenye lango la MC Alger.
Kumaliza shambulizi. Shambulizi linamalizikaje? Unaweza ukapiga alafu mpira ukatoka, goalkeeper kadaka, au wakakuzuia. Ukizuiwa, defending, the way you retreat na kukaa kwenye line kuonyesha kwamba sisi mpango kazi wetu ni huu. Sasa kama klabu kubwa inacheza mashindano makubwa ya vilabu barani Afrika, shindano la pili kwa ubora, unapaswa kuwa na hiyo kitu. Ability hiyo unapaswa kuwa nayo. Na Simba tumewaona wakifanya wakati fulani kwenye hatua za makundi. They've been doing it, lakini shida ni moja, consistency kwenye kuifanya. Labda kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao, uzoefu waliokuwa nao. Tusisahau Simba walianza msimu tukikubaliana kwamba walikuwa wanajenga timu. Kwa bado huu ni msimu wao ambao wenyewe wanaamini wanajenga timu. Kufika hapo walipofika, kuwa na ubora waliokuwa nao, pia wanahitaji pongezi.
Okay. Na nimeona meseji ya King Music na anasema je, kama Simba wakifunguka, wameamua kufunguka kwamba na wao wanataka matokeo, alafu muda huo mpinzani na yeye wanapishana kama ulivyokuwa unasema, alafu wakaanza kuconcede, wakapata wakafungwa bao la kwanza, mfano imetokea, timu inatakiwa irudi zuie kwa sababu kuna mechi ya pili, ama sasa ipambane tuendelee kucheza hiyo open football mwanzo mwisho.
Yeah. Ndio. No, unajua kwenye kucheza, kwenye coaching iko mpira, yani kabla mpira hujaanza unafanya coaching, kiwa mpira unachezwa, coaching inaendelea, half time, mkirudi, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Lakini pia wachezaji wanajua au unawaambia, wanaambiwa tukipata goli mapema au tukiwa wa kwanza kupata goli, mfumo utakuwaje? Au mbinu, strategy yetu itakuwaje?
Okay.
Mpango kazi wetu ni upi? Ikitokea tukatangulia kupata goli, ikitokea tukatanguliwa kupata goli, nini cha kufanya pia?
Pata tukatunga. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo haiwezi kuwa aina moja ya uchezaji. Mpira uchezwe namna hiyo. Mpira unachezwa kwa mabadiliko kutokana na nyakati zitakazotokea kiwanjani, si ndio?
Okay. Sasa mfano inatokea Simba wanaingia dakika 15 za kwanza, ewa wanapata bao.
Yes.
Unabadilika kwa haraka kwa sababu tayari umeshapata bao, au unaweza ukabaki kwenye kile kile ulichoanza nacho.
Let's say mpango kazi wenu mna mid block, alafu mmepata bao kama walivyopata bao dakika 65 jana Orlando.
Ndio. Ndio.
Kwani walichange? Wamepata bao ndani ya mfumo wao, ndani ya kitu ambacho wanakijua kwamba sisi tusifungwe hapa. Tusijimalize. Tunaweza kucheza nao hawa kwa njia hii hii, tukipata bao litatusaidia. Wakarudi wakapata bao, wakabaki mle mle. Wakaendelea kuishi vile, wametoka wametangulia na bao moja. Sio? Lakini unaweza kupata bao dakika 15 uko ndani ya kitu unachokiamini kwamba tukibaki kwenye mfumo wetu huu, ikitokea tukapata bao, tunabaki humu humu au tunabadilika. The best way ni kubaki, kwa sababu huu mpango hauwezi kuwa wa mwanzo kabisa ukaenda pale ukataka kuwashambulia watu kwa kufunguka moja kwa moja. Lazima utajipima within first 15 minutes, tuangalie wenzetu wanachezaje na sisi tuchezeje. Lakini anaweza mwalimu akaona dakika 5 tu za mwanzo akasema bwana, tunajichelewesha, twendeni tuwachukue. Wanaenda wanapata bao, wakipata bao they are safe, wanasema okay, turudi. Mpira unachezwa kwa vipindi, dakika 10, 15, 15. That's how we play.
Na unapobadilika kabla hujaongezea, unapobadilika anavyosema jemedari, unapaswa pia kuangalia aina ya wachezaji ulionao, na kumbuka kuna wengine pia uko nao nje hapa.
Of course na
Unaweza ukabadilika tu kwenye mfumo wa kucheza mle ndani, ama ukabadilisha pia na watu ili endane na kile unachokihitaji, kwa sababu tayari unaongoza mchezo.
Yes, wanaoamua ni mfumo gani unapaswa kutumika ni wachezaji waliopo ndani ya timu. Mwalimu hawezi kukurupuka tu kutengeneza mfumo ambao hauwafiti wachezaji waliopo ndani ya timu. Kwa hiyo hata kama anafanya baadhi ya mabadiliko itategemea na profile za wachezaji.
Ndio.
Kuna wachezaji wakiingia kwenye timu wanaweza kukupa ile total controlling, yani wewe ukadhibiti zaidi mchezo kwa upande wako.
Ndio. Ndio.
Kuna wachezaji wakiingia wanakupa ufanisi zaidi kwenye counter attacking football.
Ndio.
Kwa hiyo inategemeana na wachezaji gani unawahitaji na kwa nini unawahitaji katika muda huo. Lakini kitu kingine ambacho pia naweza nikakiongezea hapo alipokuwa anaongea Jemedari,
Ndio.
si kila timu inayofunguka ndio inakuwa na nafasi kubwa ya kufunga magoli ama kufungwa magoli. Yaani unaweza ukafunguka lakini ukaa una
Lakini ukiwa unafunguka unasogelea zaidi bao.
Aha.
Na lilango lazima.
Lakini pia unaacha pia nafasi nyingi, nafasi kubwa nyuma.
no.
Kwa sababu huwezi kufunguka na mchezaji mmoja. You have to move.
Na idadi.
The whole team ina move. Hauwezi kufunguka watu wako kwenye 18 yako na watu wako kwenye 18 ya mpinzani. Hiyo gap, hiyo
Hiyo ni risk, kwani hiyo ni riski zaidi ama ni inakuongezea faida zaidi?
ukienda inakuongezea faida, lakini kuna riski kwa sababu in transition ukipigwa counter attack una space kubwa nyuma.
Yeah, na
Unakumbuka, nikupe mfano wa mechi ambayo unaweza ukaikumbuka kirahisi. Yanga walicheza na Al Hilal, wakafunga goli la kwanza. Sawa? Wakati wanatafuta goli la kusawazisha, what happened? Timu nzima ilimove. Tunakumbuka kipindi cha pili, timu nzima ilimove, wakawa na wapress Al Hilal kwao.
Ndio.
Baada ya kutokea tukio, ilipigwa counter attack.
Chuma cha kingine.
Shughuli ikaishia hapo, kila mtu akakata tamaa tena, kwa sababu kuna space kubwa nyuma.
na ndo maana walimu huwa wanajaribu kutengeneza uwiano mzuri sana. I mean, pindi pale timu ambapo inaenda kushambulia, at least wanatengeneza muundo wa baadhi ya wachezaji ambao watakuwa wanafikiria sasa kwamba baada ya huu mpira kupotea ni kitu gani tunapaswa kufanya. Ndio hicho kitu kinaitwa rest defense.
Balancing anachozungumza Magunga hapo. Yaani lazima ubalance team. Iwe inashambulia, iwe ina
Hapo mnaongelea idadi sasa.
sawa, watu watakwenda, lakini lazima uwe na caution kwamba unaweza mpira ukanyang'anywa alafu tukashambuliwa.
Yes, balance inaweza kwa idadi.
Nani atakuwa anafanya kazi gani kwenye eneo lipi?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.